Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na mjadala wetu muhimu sana kuhusiana na, naona jumbe nyingi sana watu wakisema Rashidi, tunawasikia viongozi kwamba changamoto zipo, lakini ukweli wasipojituma zaidi mambo yatakuwa mabaya. Mmoja anasema how is Northeastern region marginal yet they have their own county government. Counties collect revenues every day. Anasema kwa hiyo ni muhimu sana kuona kuna maeneo hadi vyoo amna, hili sio swala zuri kabisa. Anasema ni vyema kuleta viongozi wale watajituma na kuweza kutaka kubadilisha hizi kaunti zetu kaskazini mashariki. Tuna jukumu baada ya kaunti kubadilisha na sio kulalamika. Mmoja anasema kwamba Rashid, kwa kweli hawa viongozi ambao wanawekeza maeneo mengine ambao ni Wasomali na wapa hongera, kwa sababu mtu hawezi kuenda kuwekeza mahali kwenye hasara. Hawa watafaidisha watu wa kando licha kwamba wangependa kufaidisha watu wa kwao, kwa sababu biashara mazingira yake hayaruhusu. Mmoja anasema ni ukweli kwamba viongozi wa Northeastern wamelala, wanapaswa waamke, wana uwezo wa kubadilisha mazingira ya Northeastern. Mmoja anasema sasa, ikiwa serikali za nyuma alikuwa ziwasapoti, hii serikali ambayo inawasapoti mbona walalamikie barabara na pia vile vile masuala ya umeme? Hawa viongozi waamke. Nafikiri maoni ni mengi ambayo yanajitokeza kwa hivi sasa, na kitu ambacho kinajitokeza kwa wananchi ni kwamba kwa kiasi fulani viongozi wa Northeastern wamefail. Unalipokeaje hilo, naibu gavana?
Kwanza kujibu ile swali ya mwisho ya kusema viongozi wapeleke umeme na njia huko Mandera, hiyo sio kazi ya member of parliament ama sio kazi ya county government. Hiyo ni national government.
Wanasema mtumie ushawishi mlionao kwa sababu sasa hivi mna serikali iliyo rafiki.
Si lazima. So hiyo lazima ijulikanwe. Umeme inapelekwa na national government. Hata sasa hii nikiongea na wewe nimetoka mkutano kuhusu mambo ya umeme ya Mandera. Sasa hii because we, like he said, we are having a problem. So hii mambo ya umeme, mambo ya education, people should know which functions are devolved and which functions are not devolved. Functions that are devolved, we are doing very well in my opinion. Kwa sababu kuna suala mtu alisema kama Mandera ama Northeastern imebadilika tangu ugatuzi. Imebadilika sana zaidi. And if you want to see, nimewapatia evidence and clear things that you can believe in. Lakini hii mambo ya kusema Northeastern MPs, viongozi wakae huko. Sisi tunafanya kazi na national government, county government, 50% of our work ni kufanya kazi na national government. National government does not come to Mandera. They are here. All treasury offices here. National Roads is here. Kenya Power is here. So we must be here. Members of parliament. Sasa wewe unauliza why is member of parliament here in Nairobi? Kwani anaenda kwa local assembly ya Mandera ama anakuja national parliament? Where are they supposed to be? These guys, they are sick. Wewe unachukua gari kutoka hapa. Wewe ni member of parliament hapo Nyeri ama Murang'a ama Kiambu. Unaishi hapa. Unakuja parliament asubuhi, jioni unaenda kwako. Unapiga press huko. Ati uko kwako Nyeri ama Kiambu ama nini? Why is this Northeastern MP not in Mandera? Kwani huyu ako na chopa yake ama na ndege yake ya kwenda 2000 kilometers from here? He must live here. 80% of his work in fact ni hapa. Ile ingine ni kwenda kuangalia maendeleo na oversight na nini. So some of these questions are just useless. Na wale wanapiga mdomo sana hapa ukiangalia, they are the most corrupt people, Rashid. Let's tell each other the truth. And I'm not being unfair. Ukiangalia huyu rais wetu wa naibu wa zamani ambaye ametolewa kazi kwa sababu ya ujinga ya hii mambo ya corruption. The first job he has ever had, he was dismissed because of corruption. He could not sustain the second highest job because of lack of integrity. Then why would you, what's it called? Is it the kettle calling the whatever black? That is the situation we have. Lakini isitoshe, county governments in northern Kenya, I would love to host anybody who wants to come.
And see what we are doing on the ground. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Rashid, like I told you, Kenyans need to know their history and they need to know their geography. Kenya as a country is 580 kilometers square. I don't know if you know that. Mandera is 26,000. Marsabit is 70,000. Turkana is 90,000. Isiolo is 25,000. Wajir is 56,000. Ukiongeza hiyo yote ni 60% of Kenyan landmass. 60%. Sasa wewe ni serikali, national government, ukasema 60% ikae, wacha niendelee na hii 40%. Who are you blaming for not developing that part? Is it the county government? Number two, you are giving me 12 billion in Mandera. I am 26,000 square kilometers. 26,000. Kiambu is 2,500 square kilometers. Tharaka Nithi is 2,000 square kilometers. Kirinyaga is 1,500 square kilometers. You can take all the 14 counties of central Kenya, uweke ya Mandera na bado kuna nafasi imebaki. Ukiangalia pesa unatupea 14 counties ambayo umeweka ndani ya Mandera, national government budget yao ni zaidi ya trillion. Pia county government, 14 of them are getting almost 50 or 60 billion together. And they are less than half of Mandera. And they have tarmac and all the other infrastructure that we don't have. Sasa, you are giving Kirinyaga 6 billion or 7 billion, 2,000, 1,500 square kilometers. You are giving twice that to Mandera, which is 26,000 square kilometers.
With no infrastructure.
And then, with no infrastructure. And then you are laughing at me, telling me, hey, why is Mandera not having roads or electricity or these things? There is a very, very fundamental problem in this country that we need to fix. It is wrong for us to entertain leaders who are behaving like that. Kenyans must know their geography. My friend, 90,000 square kilometers. That is Turkana. Do you know how much percent of Kenya is Turkana alone? It can take almost 10% of the entire country. And then you are telling these leaders, why don't they have roads? A road that goes from for 2,000 to 3,000 kilometers long. Who is supposed to be building that? Mandera, the 12 billion we get, 50% goes as wages. We have 6 billion left. You give this to recurrence and to schools, you have less than a billion left for you for development.
So asilimia
Less than a billion.
Nusu ya mnachokipata kinakwenda kwa mishahara.
Yes. And that's also very good because you are supporting families and people.
Locally.
Because, yes, and they're investing locally, these employees, they are supporting their families, 6 billion. Sasa wewe unaangalia hii figure unasema, oh, Mandera imepata 12 billion, piga maka 10, 120 billion, mbona hakuna njia? So are we going to work without employees? Are we going to work without healthcare system that's not working? So this is just useless. We just have to use figures to justify these things. But what I am calling upon is the national government to do its job. Na napongeza rais zaidi sana because they have been very sarcastic and made fun of him when he was doing hii road ya Isiolo Mandera. And I hope it will come to pass when we are still alive, because I know there are some quarters who are still blocking it. Yeah? There are quarters who are blocking the national grid to go from Garissa to Mandera. Do you know how far Garissa to Mandera is? It's about 700 kilometers. Wametoa umeme ya Ethiopia kutoka Ethiopia wakaleta hapa Suswa. That's 1,100 kilometers. If the one coming from Ethiopia to Suswa, 1,100 kilometers is not very far. 1,500 kilometers is not far. But 700 kilometers is very far from the grid. What a joke.
Bila shaka mtazamaji, kilio cha haki kutoka kwa Mohamud Ali ambaye ni naibu gavana Mandera. Najua mnazungumza kwa hisia, lakini katika mazungumzo yenu mna maswali ambayo maswali yale hayana majibu, lakini wale watu ambao wamewapa nafasi mwatumikie kama ambao wameweza kuwachagua, wale watashangaa sana wakiona kwa maswali walionayo hata nyinyi mna maswali. Manake waliwapa nafasi hii mkawatafutie majibu.
Kwa hiyo kiwa yule ambaye ana swali aliyemchagua pia naye ana maswali, kibarua kinabakia naye mwenye jibu yuko wapi? Kwa sababu pia watakuwa wanashangaa ikiwa sasa viongozi wetu nao pia wanasema hali ni mbaya, na sisi tunajua hali ni mbaya, ndio maana tukawapeleka wakaifanya hali iwe rahisi. Hasa ataifanya iwe rahisi yuko wapi? Nalizungumziaje mzee wangu?
Kwa kweli vile wengine wengi ambao wamezungumza, viongozi wamezungumza, kuna changamoto hayo ambayo mipango ya zamani imefanya, lakini hata hivyo sisi wenyewe kuna mahali tuna kasoro. Kwa mfano tumepeleka memoranda nyingi kwa serikali tofauti tofauti, viongozi mara tofauti. Kama hayafanyiki, lazima sisi wenyewe wa kutoka sehemu hiyo viongozi tubadilishe namna tunafanya kazi. Kwa mfano, lazima tuweze kutengeneza serikali ama vyama vya upinzani ama namna ya kupinga serikali na kuwalazimisha hii iweze kufanyika. In the minimum, hata kama haitafanyika, ijulikane wale watu wametutuma na Wakenya wengine ambao wanaona hali inakaa tu namna hiyo, wajue tumesema na tunapinga kuachwa nyuma sehemu hiyo. Hiyo mambo ya sisi kuseme tu kuwa kwa serikali kila wakati ama kukubali tu namna hiyo, hiyo namna nafikiri sisi wenyewe tumezembea. Kwa mfano, tuko na fursa katika wakati wa kutengeneza budget. Kama memorandum tumeweka mara nyingi, tumeulizia mambo mengi kutumia the diplomatic way, haifanyiki. Lazima sisi wenyewe bila kuangalia chama tuweze kujitokeza na kuweza kupinga vitu kama budget ikifanyika. Kama sehemu zingine zamani nilikuwa naona wabunge wengine wakitoka wakisema kama hii haijafanyika tunapinga. Chini wenyewe wa kutoka sehemu hiyo, hapo tumezemea. Lazima isemwe sisi wenyewe tumejiweka chini sana. Lazima tushikane na tuseme kama yale mahitaji tunahitaji maendeleo ifanyike huko haiko katika mipango ya budget, lazima sisi tuweze kujitoa, tusijiweke chini sana.
Na unapozungumza hilo swala Hussein Abdi Bare, kwa sababu nafikiri muungwana ni yule ambaye akivukwa na nguo anachutama.
Hiyo ni
Unajua usiweze kuwa unavukwa na nguo bado umesimama wima, ndio unaonekana mjinga zaidi. Umesema kwamba kweli tunaweza kulaumu serikali, historia, mahali tunapotoka, lakini pia tuna jukumu kama viongozi tujiulize ndio hapa tumeweza kufeli. Na ili wajua kwa mwananchi wa kawaida itakuwa linamchanganya akiona kwamba ndugu yangu Hussein Abdi Bare, mimi naona gorofa yake amejenga, mimi naona moli yake amejenga, kuna umeme kwake, maisha yake yanasonga. Alafu yule yule Hussein akija kaa anasema kwamba wajua tuko nyuma North Eastern kwa sababu sasa nashangaa. Mbona huyu ndiye ambaye anatutukana? Kwa sababu wewe ni kama ambaye amekupa nafasi ya uongozi ukajiwezeshe, sio nafasi ya uongozi kwenda kuwezesha maisha ya watu wa North Eastern. Hili mtalizungumziaje? Kwa sababu wananchi wanajua mnavyoishi, wanajua maisha yenu na wanashangaa kwamba yenu yanasonga, yao yanazorota.
Tayari nishataja mahali viongozi wa kutoka sehemu hiyo labda tumezembea kidogo. Lazima tubadilishe mtindo na namna ya kuwawakilisha watu wa kutoka sehemu hiyo. Lazima tujipe nguvu na lazima tujue, kwa sababu tuko na fursa wakati wa kutengeneza bajeti, lazima tujitokeze na tuona haya ndio yale muhimu tuweze kuipata katika bajeti, kutengenezwa kwa bajeti. Na kama haikubaliwe na labda ile system ambayo iko, lazima tuje mbele tuseme hii haiko, na hata kama utashindwa, wengine watakushinda kwa idadi, wewe mpaka ujitokeze, sisi mpaka tujitokeze. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna mabadiliko pia sisi wenyewe katika sehemu tuliyotoka, kama sheria ya ardhi, land tenure system yetu vile ilivyo kwa sasa ni tofauti na nchi ilivyo nchi, na vile ilivyo kwa sasa haiwezi kualika uwekezaji. Lazima hiyo sheria mpaka tuangalie. Mambo ya kusema ati kabila labda inaishi huku, huku ni kwao, huku, hiyo pia mpaka tuangalie. Mahali kuna security ndio uwekezaji pia inakuja. Kwa hivyo hiyo sheria kusema ati hii ni ya wachungaji ya kuchunga tu mbuzi peke yake, hiyo hata serikali labda kuisaidia ama mwekezaji kujiwekea, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo hiyo ni swali mpaka tujiulize, kwa sababu tufikirie baada ya miaka 100 ama miaka 200, hii nchi labda kutakuwa na watu kutoka Ethiopia ama kutoka Eritrea ama kutoka Sudan ambao wataishi Wajir. Ama watu kutoka East Africa wote watakuwa huko. Haitakuwa ya Hussein, haitakuwa ya Rashid, haitakuwa ya Odongo, ni watu wote kuja pamoja. Lazima tufikirie namna hiyo, tusifikirie ati mimi tu na jamii yangu labda tukae namna hii. Hiyo sheria mpaka tuiangalie vizuri. Hiyo ni moja. Ya tatu ni kwamba labda vile tunaishi sisi wenyewe kama jamii, Labda tunatumia ardhi hiyo, mambo ya kusambaa, huyu wanaishi huku yule pale, mpaka labda tutengeneze sheria that kama mahali ni mji tuweze kuweka idadi ama population, certain population ndio labda county itaweka pesa ama hata national government kama ni stima na nini wataweka. Lakini tukikubali kila mtu wa family wachache waishi huko wengine hivyo, hiyo huduma haitafikia. Kwa hivyo kuna kasoro ya namna tunatumia ardhi pia, na ile sheria ya sehemu hiyo pia lazima swali tuweze kujiuliza ndio tuweze kusaidika. Hapo ndo labda sisi wenyewe tumeenda chini. Ya pili, kuna tabia ya pia kubadilisha badilisha viongozi sehemu hiyo. Yaani mtu amekaa miaka 5 ametolewa, mwingine miaka 5 ametolewa kwa msingi ya ukabila na vitu kama hivyo. Hiyo pia inarudisha watu nyuma sana, kwa sababu mpaka kiongozi Rais William Samoei Ruto angekuwa rais kama fursa hajapewa kwa muda. Kibaki angekuwa rais kama hajapewa fursa na kujulikana na nchi na ameshika nyadhifa nyingi. Kwa hivyo hii mambo ya kubadilisha pia na kuchagua kwa msingi ya ukabila na mtu yetu na pia kubadilisha viongozi namna hiyo, hakuna continuity ambayo mtu aweza kufikia. Kwa hivyo haya yote ni changamoto sisi wenyewe tunaweza badilisha.
Unazungumza kitu ambacho umesema hoja hapo ambayo nafikiri kwa pia amezungumza Abdullahi kidogo kwamba na nitakapofafanue kidogo alafu nimlete Abdullahi kwa sala nyingine tofauti, kwamba kwa sababu ya msuko wetu wa maisha kwamba ni jamii ya ufugaji na kadhalika, mojawapo ya changamoto ambayo pia inachanganya maendeleo kama alivyosema Abdullahi. Lakini ya pili pia umekuja kusema kwamba pia katika tamaduni kuna ule utaratibu wa watu wanapokaa kujua kwamba kuna koo fulani, koo fulani, jamii fulani, na katika uchaguzi huu koo hii atakana iongoze, koo hii subiri hivi, na ambapo ni baadhi ya mila ambazo zimekuwa zikikumbatiwa kwa sababu zina asili yake. Kimtazamo wake unatuambia kwamba ili pia kutatua swala zima la maendeleo na uwekezaji, tuna kibarua pia cha kurudi na kuangalia baadhi ya mila na tamaduni zetu. Ndivyo unavyomaanisha?
Kabisa, hivyo namaanisha. Kabisa. Kabisa.
Na bila shaka nafikiri ni mjadala mzito ambao tutakuwa tuzungumzia. Nasema kwamba pia hatuwezi kuzungumzia mabadiliko bila kuzungumzia baadhi ya mila na tamaduni ambazo kimtazamo wake kuna baadhi ambazo huenda akawa zimepitwa na wakati ziweze kubadilishwa. Abdullahi Bashir, mimi wanaona sana kwamba nyinyi ni watu waaminifu na ni watu waungwana na watu wenye misimamo, na nimeona mara kwa mara kila tunapokuwa tunakaribia chaguzi huwa kuna yale makubaliano kwamba watu wa Northeastern watakaa na wagombea na mtasema kwamba sisi ndio ajenda zetu hivi na hivi na hivi, na huwa mnaafikiana. Yalifanyika na viongozi waliokuwepo na pia naamini yamefanyika na viongozi ambao nyinyi mko pale madarakani. Baadaye katika yale maafikiano yanawekwa, ni jambo la kusikitisha baadaye tena tukimwona Abdullahi tena analia, anasema Rashid, kwetu mpaka kufikia sasa gridi haijafika. Na mimi na imani sioni kwamba kuna makubaliano ambayo mmekaa chini ambapo hamkuweka jambo la umeme, hamkulipa kipaumbele, usalama hamkuwapa kipaumbele, na barabara hamkuwapa kipaumbele. Hii inatoa picha gani kwa nyinyi kama viongozi?
Asante Rashid. Unajua hizo ambao wanasema ni changamoto. Wale ambao wametuchagua wanauliza maswali. Sisi pia tunauliza maswali huku juu. Mimi najua nilikuwa kwa ile bunge ambaye ya last term. Sisi viongozi wote wa Northeastern tuliketi na rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Tukaongea mambo mengi, barabara na stima, barabara na stima. Hatukusikizwa. Na ujue kama hakuna goodwill ya the executive, hata ukifanya chochote hakuna kitu kitafanyika. Ndugu yangu alisema mambo ya budget iko bunge ni sawa, lakini sisi watu wanaweza tuko wangapi? 28. Hata tukisema tunafanya walkout tunaondoka, bunge iko na 340 something.
Mnaweza shawishi wengine maana
It's okay. But you see the point is wewe una, because wale wengine pia maeneo yao wako na political goodwill kutoka the executive. Itafanyika. Look at what is happening in Nyanza. Nyanza si wako na political goodwill with or without budget, watu wao kushawishi sisi wanapewa kwa ajili ya nini?
Nyinyi pia no, sasa hivi mna political goodwill.
Saizi hata nimetaja nasema kwamba for the first time at least tuko na goodwill from the current president. Ametuahidi barabara ishaanza, maeneo zingine zimeanza. So tunahofia kwamba ichukue muda mrefu kwa ajili ya mambo ya usalama na vitu kama hivyo, lakini goodwill tuko naye sasa hivi. Lakini tunasema kwamba ile serikali zingine zilizopita Kama tungeanza na wakati wa Uhuru first term yake, si barabara ingekuwa imeanza, imeisha by now, lakini hakuna goodwill. Now serikali ya hii ya William Ruto ametupatia goodwill ya kwamba barabara anatengeneza. Deputy Governor alitaja kwamba kuna discussions ya mambo ya stima kutoka wapi? Ethiopia, ikuje Mandera, ikuje Wajir. Kama hiyo mazungumzo ingalianza na first term ya Uhuru, sasa hivi tungekuwa na nini? Na stima. So hatusemi ya kwamba hatujakutana na serikali, tumekutana na Ruto mara nyingi sana, tumemshawishi ya kutosha, mpaka mara ya mwisho tumemwambia kwamba lazima ufike wapi? Mandera, ulale Mandera, ulale Wajir, ulale Garissa. For the first time hakuna president ambaye ameshafanya hivyo. Kwa nini tulifanya namna hiyo? Yeye mwenyewe ajionee na asikize wananchi. Alipokuwa hiyo maeneo ndo akatangaza kirasmi hizo barabara. Wewe nyinyi mwenyewe mlikuwa pale mnaijua. So sisi kama viongozi tulimshawishi, nenda huko barabara uitengeneze. Akaahidi ya kwamba kabla ya election ile sasa ambayo zitakuwa zimeisha atatembea kwa mguu yeye mwenyewe aende pale. So sisi tunasema kwamba barabara term ya Ruto itakuwa imeisha. Stima tukifaulu kutoka Ethiopia itakuwa sawa. So tunajua ni maswali ambao watu ambao watuuliza, lakini sisi pia hatulali, hatukai.
Lakini wenyewe kama wabunge, kwa sababu kama umeweza kumsikia anavyozungumza naibu gavana, alikuwa anaainisha yale mambo ameweza kuyafanya. Nyinyi kama pia wabunge na kile kidogo ambacho mnapata katika ile hazina ya pesa.
Wacha hakuna kitu.
Wacha tuzungumzie hayo.
Haya, zungumza.
Wacha tuzungumzie hayo.
30 million.
Ukaangalia kando ni kama hutaki niendelee.
No, tuzungumzie hayo.
No. Najaribu najua. Acha nikwambie mambo ya CDF. And watu wanafikiri CDF ni pesa nyingi sana ambayo inaweza fanya jambo ambaye ni ya maana. Sisi nilikwambia tunaanza from scratch. Our economy ni pastoralism. Kila jamii, hata ile jamii, yani ile ndani ndani, kila jamii wakienda pale fulani wanatengeneza shule yao kidogo, lazima uitengeneze. Sisi the CDF ambayo tuko naye iko na percentage ya bursary. Of course kuna wale wafanyakazi na mambo ya administration. Ile ambayo inabaki almost 60-70 million ndio ya development. Niambie hizo zote zitafikia maeneo yote ambayo those number of square kilometers. Na nikwambia kwamba maeneo zingine
Lakini lazima uwe una maeneo machache ya kuonesha, kusema kwamba kweli, eneo ni pana Rashid, kwa sababu ya hivi, lakini mimi kama Abdullahi Bashir kwa miaka, maanake unamaliza miaka yako ya 10 sasa hivi kama kiongozi, sema kwamba mimi kwa miaka 5 nilifanya A B C, na kwa hii miaka mingine nimefanya, kwa sababu hiyo ndio itatia nguvu ya kwamba pia kiongozi mpiga kura atakwambia kama ameanzia kule kwa miaka hii tusiwe na wasiwasi, maanake atafika huko.
Rashid, najua hiyo mambo yote ni asante. Ili nakwambia kwa maeneo yangu ya Mandera North.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza kuna ile pesa kidogo ambayo ya CDF inatumika kisawasawa.
Naam.
Ile ambayo nimezijenga, the number of institutions ambayo zinafaidika na CDF ni more than zile ambazo zinafaidika upande ya Central. Reason being, hakuna mjengo anafanya, ilijengwa zamani, mashule zijajengwa zamani na national government. You know, CDF ilikuja tu juzi juzi pia. Kabla CDF, hii mashule za other regions and especially Central Kenya because of skewed and development zilijengwa zamani sana. The number of for this last financial year ambayo imeisha, for example, 45 schools and institutions zimefaidika na pesa ya CDF ya Mandera North ya kujenga. Zile za Central Kenya, for example, hii ambayo Ndindi Nyoro anaonyesha, beneficiary yake ni kama shule 5 ama 10, simply because zingine zote ziko sawa. So sisi tukasema we are starting from scratch, but there's something to show. Si ati hakuna kitu. Ukienda Mandera North utaona the state of the art ya building ya CDF. Ofisi yenyewe. Chiefs offices ambazo zamani unajua chiefs wanahudumia wananchi, walikuwa wanahudumia chini ya miti. Saa zingine mvua ikinyesha kidogo madocuments zao na kila kitu hakuna.
All senior chiefs in Mandera North wako na state of the art offices courtesy of CDF. Hakuna chief, senior chief ambaye hana sahihi. Kuna wale ambao watatu wa mabaki inafanywa in this new financial year. Hii TVET ambaye imejengwa Rhamu, imejengwa in consultation and contribution ya both CDF na national government. Kama haingekuwa ni CDF haija contribute, haingejengwa.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo mna.
Yes. No, it's not that vile watu wanasema ati hakuna kitu inafanyika. It is because of our lifestyle that we don't have 10 schools ambayo tungekuwa tunagharimia throughout every year. If it was only 10 schools, for example, every year, you'll see something kama it is complex. But hii complex itakuwa wapi? Because jamii yako Rashid wamehamia pale ingine, wako na shule yao. Huyu amehamia pale wako na shule yao. Yeye pia anataka ajengewe, wewe pia unataka ujengewe. Resources ambazo ni 60 70 million is scattered like that. For now it's covering 45.
So Na inamaanisha kama mtindo, kuna hatari kwamba unaweza kuwa kuna shule tumeijenga na mwisho ikawa iko pale lakini labda haisaidii.
Haijakuwa complete.
Sababu watu wametoka.
Wametoka. Watoto ni wachache, lakini lazima ujenge pia. Two, every year hiyo shule lazima ujenge classroom. Hakuna ya kusema kwamba sasa umemalizana na hii imeisha. The reason being, we found from ground zero. Nothing was there wakati tumeanza. But it's not that nothing is lost. If you look at what I have done in Mandera North, for example, and after this I will share with you for this financial year ile ambayo tumeifanya, the number of things that we have done, there's quite improvement than what we found.
Na bila shaka tutakuja pia nimpe ndugu yangu Hussein Abdi Bare na aeleze, manake na huwa naibu gavana alikuwa ameeleza kwa takwimu tu chache yale mambo ameweza kuyafanya. Hii itakuwa inatia moyo kwamba kabla tutoshe kidole cha lawama kule, tujiulize sisi wenyewe ambao tumeweza kutukwa majukumu tumeweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo kuna swali umesema kwamba wewe sio mwanasiasa. Umesema Ahmed Asmali kwamba si mwanasiasa, lakini nikirudi nataka nikuulize swali moja. Unadhani hii siasa inaweza tumika vipi kupata yale matatizo ama kusuluhisha matatizo ambayo ndio sugu kule Mandera? Kama nyinyi wafanyi biashara, najua ndio mnatafutwa sana wakati wa siasa. Mnaitwa, mnakaa na wale ambao wanataka uongozi, manake wanahitaji muwasaidie kwa njia moja ama nyingine. Kila mgombea ataweza kuwatafuta. Na je, wakati mnaenda pia lile eneo lenu waliko akilini mkikaa na viongozi wa rais, ama mnazungumza tu biashara, bora tu uwekeze mahali popote, utakujua mabadiliko ya eneo lako. Takuja nikuulize Ahmed Asmali, manake si mara moja si mara mbili nishakuona katika vikao na hivi ambavyo vinahusisha hawa wanasiasa. Je, na nyinyi huwa mnapigania kitu gani? Mtazamaji, tumeona picha kwamba tutahitaji vikao vingi vya viongozi ili kuzungumza ukweli uliopo. Kitu ambacho naona kwamba ndio tatizo ambalo lipo ni kwamba wananchi lazima wajue viongozi wao wanapitia kitu gani, na lazima nyinyi mjenge picha ya zile shida mlizopo ndio mtapata suluhisho. Inamaanisha kwamba tunahitaji kama hivi vingi vya maeneo tofauti tofauti ili kuangalia ni vipi tutakaribiana kimaendeleo na ni vipi tutaweza kufungua fursa za kibiashara na uwekezaji katika maeneo tofauti tofauti. Yote ni baada ya muda usio mrefu.
Whenever you fly to space or take your first step as baby, Softcare always stays with you.
New Softcare Space Series is rooted from space technology. Keeps you dry and comfortable for 12 hours long. Offers you the most effective protection during your space journey.
Softcare. Protect your leap.
Ukitaka kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza star 860 star 280 hash na utabarikiwa. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Find it very, very interesting that Kenyans won't pay stima, they won't pay kila kitu, lakini hataki kulipa maji. Maybe I'm the one who is overthinking. Unajua hata mimi mahali nimetoka tunasemanga maji ni bure because iko kwa mto. The only free water ni yenye iko kwa mto. But even in that river it's not free because to maintain that river flowing there is supposed to be catchment what? Protection.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal.
Kenya's number one app, Citizen Digital.
Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 US per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View Travel, dream, explore, discover.
I just came to look you in the eye and wish you the most miserable life ever.
Pia wewe unajua, I was just following Sabina's orders.
But you let her.
Wafurahi kwamba waenda kuona boyfriend yako, sio?
Enjoy while it still lasts. The fight is not over.
Kelele za chura.
Robert, what is the meaning of this?
Oh, this just got good.
I'm in the middle of something.
So this is what you call the middle of something? After all that I've done for you.
Shukran Rashid kutoka kaunti hii ya Narok, ambapo wakaaji wameelezea maoni yao kutokana na jinsi viongozi waliochaguliwa rasmi wameweza kulenga ama kutowajibika katika maeneo wanaowakilisha, hususan eneo la kaskazini mashariki ambapo maendeleo imezidi kubaki nyuma. Mambo ya afya, mambo ya usalama na maendeleo mengine yamezidi kutelekezwa.
Maoni yangu ni kuwahimiza ya kwamba waweze kutilia nguvu katika maeneo yao, kwa kuwa utapata katika health services katika Northeastern utapata hakuna, ziko very poor kabisa, na hao wako katika maeneo ya Nairobi, Eastleigh, South C, huko wanakaa maisha ya starehe, ila katika kaunti zao ambao walichaguliwa kuna maendeleo ambayo inaendelea. Unapata watu wanaumia, ukame inaendelea, ukosefu wa maji, ambapo wanaweza kutumia mashine ambazo zinaweza kuchimba maji isaidie kupigana na ukosefu wa maji. Ningependa kuwahimiza ya kwamba waweze kutoa mafunzo ambayo yataweza kuwezesha wafugaji jinsi ya kupata faida kutokana na mifugo yao, wasikae na mifugo yao, kwa sababu wakikaa na mifugo yao bila faida yoyote hakuna jambo litawasaidia. So wahimize, watoe mafunzo kwao kwa faida za kuuza mifugo, na pia itachangia pakubwa katika maendeleo ya maeneo hayo.
Hawa viongozi baada wamechaguliwa na wananchi wale wa kawaida wa chini, si wanahamia Nairobi, hata hao wakumbukangi watu yao. Mtu anaishi Nairobi na familia yake, na huko shida iko mingi sana, hata watu wanakuliwa na shida. Sasa ikiwa inawezekana hii Kenya sheria ile inafaa kuwekwa, ikiwa wewe ni mbunge na umechaguliwa eneo lako kama hiyo Northeastern, inafaa kuwe na ofisi yako hapo, utakuwa unaenda mbunge na unarudi wapi? Unarudi hapo, kwa sababu wanaumiza watu yao. Na ndio naona ile pesa mingi wanabeba wanapeleka Eastleigh, wanajenga manyumba, mtu anahamia hapo na familia yake, anjali hii wananchi. Kwa hivyo wananchi wanaumia bwana. Kwa hivyo ikiwa itawezekana, hiyo watu wakati mwingine hawabai wasimame tena, na ndio sheria inabaki itengenezwe tena. Ikiwa ni mtu anakula vitu wa wananchi, tuachane na kusema ati katiba tunataka tutengeneze tukue kama nchi nyingine inaitwa Singapore, na bado hatuwezi fika Singapore. Tutengeneze katiba.
I want to tell those leaders from Tana River County and Northern Kenya to go for in Kiharu constituency for benchmarking, and they should be an example of what the member of parliament for Kiharu is doing. I was just going around and I have seen Kiharu constituency, we have 65 day schools, which the student there, they are just paying 500 shillings.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Shukran sana. Niko katika kaunti ya Taita Taveta ambapo katika mada tunapoangazia swala la maendeleo kaskazini mashariki mwa taifa hili, hasa ikizingatiwa kwamba sehemu hiyo iko na wawekezaji wengi, lakini wengi wanawekeza sehemu tofauti za taifa hili ikiwemo jijini Nairobi. Na nimeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na kupata maoni yao.
Shida yao ni moja, ni kugonganisha. Ile ni kazi yao kati ya hii jamii mbili, wawe wanawapiganisha, ndio wao wanatoroka, msaada ikitoka ndio wenye kupokea. Lakini mwananchi kule anayefanya msaada utoke hana bahati na asaidiwi na lolote. Hiyo ndio sababu yao, ile ni kama kazi yao kugonganisha hii kabila hii na hii ili wapate mwanya, kama ni ng'ombe ama ni nini. Hiyo ndio chanzo yao.
Shida imekuwa mara nyingi kwa viongozi wote karibu Kenya nzima, sababu unakuta kiongozi anataka mara nyingi wananchi ambaye watakuwa wakimpigia magoti ili aendelee kuongoza, na hii ni sasa ambayo imepita na wakati. Tunaomba ya kwamba wale viongozi ambaye sasa tunawachagua waweke hiyo eneo ambayo alichaguliwa mbele, asione kuwa akiweka wale watu pale kwa ile tu ile hali wako eti ndio sasa watakuwa wakimpigia kura kila mara. Kwa hivyo ni dhana ya viongozi kutaka wenyeji wa eneo ambaye anakuwa hata kama ataleta maendeleo lakini ataleta bit by bit.
Population yao kwanza ni ndogo, kwa hivyo yale mapato yao ambao wako nayo, zile pesa zao ambao wako nazo, inabidi waje mahali ambapo hakuna uwekezaji kama huku kwetu Taita Taveta, inabidi waje waweke biashara zao hapa ndio kusudi wapate nini, wapate biashara zao zile zikiendelea. Maana ukiweka kule kule population yao mwanzo ni ndogo na pesa wako nazo, ndio inabidi watoke kule waje huku. Serikali za kaunti wakija kuwekeza huku, kaunti hawezi kataa, maana wanapata tax kutoka kwa hawa watu wa nini wa Northeastern. Kwa hiyo ni biashara, hawezi kataa, maana kuna pato ambao wanapata, hawezi kataa, kuna income ambayo wanapata.
Ndizo hisia za wakazi wa kaunti hii hapa, wakisisitiza umuhimu wa viongozi sawa na wajasiriamali kutoka kaskazini mashariki kuweza kuwekeza sehemu hiyo, ikiwa ni njia moja ya kuhakikisha maendeleo yanafika mashinani. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, Rashid, kaskazini mwa Kenya umekuwa eneo ambalo kwa sasa umekuwa ukizungumziwa sana kutokana na changamoto za ukosefu wa maendeleo na miundombinu bora. Kumekuwa na mjadala mpana kwa siku ambazo tumeweza kushuhudiwa kuhusu kwa nini haswa wanasiasa na wafanyabiashara wanaotoka eneo hili wamekuwa wakisusia kuwekeza nyumbani na badala yake kuelekeza mitaji yao katika maeneo mengine ya nchi hususan Nairobi. Hapo awali nimehoji baadhi ya wafanyabiashara wa hapa kaunti ya Wajir na wakazi pia kuhusiana na maoni yao ili kuelewa kwa kina changamoto, sababu na suluhu ambazo zitaweza kupendekezwa na wananchi wenyewe.
Kaunti haiwezi jengeka kama wanasiasa wanajenga sehemu zingine na wanabiashara wamehamisha biashara yao na mijengo yao wamejenga mahali zingine. Hii kaunti yetu ama mkoa wetu wa kaskazini mashariki, ikisemekana maendeleo yake iko chini, hatuwezi laumu serikali, tunalaumu wanasiasa na wawekezaji.
Pia kuna idara ya auditing ya central government. Nafikiri hilo idara pia ni ya kulaumiwa, maana pesa ambayo inatoka kwa county natakikana iwe audited properly. Kwa hivyo inaonekana kuna connection, kuna corruption baina ya county government, the auditing system, the anti-corruption body. All these things are corrupted because ile vitu, ile pesa inakuja hapa lazima kuna Auditor General staff ambaye ilikuwa inatakana waone ya kwamba inatumika namna gani. Kwa hivyo ningesema ya kwamba serikali kuu licha ya kutupatia pesa, lakini naye imelegea kuona ya kwamba pesa inatumika namna gani.
Generally, if you ask me about why there is underdevelopment in Northeastern, is because we don't see a responsive leadership in Wajir. They don't come and ask what the problem, what matters to us. We don't see them at times, or sometimes they appear during electioneering period.
But what we want to see is responsive leadership. Responsive leadership is what we are looking for.
Hapa kwenu ndio inafaa kujengwa, kama ni factory unafaa kujengwa, kama ni hoteli unafaa kujengwa hapa, kama ni mahali ambayo watu wanakuja, watalii wanaweza kuja hapa, inaweza kujengwa hapa. Kwa hivyo hata hiyo ingechangia kuleta maendeleo.
Naam, Rashid, kama ulivyosikia kutoka kwa wananchi, mjadala huu una sura mwingi, kuanzia changamoto za miundo mbinu, usalama hadi mazingira ya uwekezaji. Wengi wanasema bila ushirikiano wa dhati kati ya wawekezaji, serikali za kaunti na serikali za kitaifa ama serikali ya kitaifa kunradhi, ndoto ya maendeleo ya hapa kaskazini mashariki mwa Kenya itaendelea kuwa mbali. Nikiripoti kwa runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Wajir, jina langu ni Hashim Jamal.
Naam, na nafikiri viongozi mmeona wananchi wakiwa wanazungumza maoni tofauti tofauti kuhusu hali ilivyo, na hata kama bunge liko Nairobi, lakini wangependa kuwaona sana, maanake kuna siku wanajua pia kuna vikao vya bunge. Kwa hiyo si kwamba Ijumaa, Jumamosi ya waoni, muwe na tamaduni ya kuonekana onekana sana Abdullahi, maanake na ndugu yangu pia vile Hussein Abdi, mkimaliza vikao muende, wananchi at least wajue hii ni bunge, hii nyingine tuje tuzungumze na viongozi wetu kuhusu kuijenga ili eneo.
Huwa wanatuona.
Lakini kuna kitu ambacho amekizungumza pia Ahmad Asmal, ambapo viongozi mmetoa maoni, lakini wananchi pia wamekizungumzia, na ningependa pia iwe kama take home ya kwenda kuzungumzia ile dhana ya kuona kwamba pia kuna matumizi mabaya ya hela, kwamba kuna ubadhirifu wa hela zipo lakini zinatumiwa ndivyo sivyo, na pia wengine wanazungumza kuhusu masuala ya ufisadi. Mkienda mkiwaonesha kwa vitendo pia ile litaweza kuwatoa hofu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo moja imetolewa na viongozi, lakini kuna kitu ambacho tumekizungumza kabla tuende mapumzikoni. Kama nyinyi wafanyi biashara, mmesema kwamba nyinyi mnaangalia mahali mtawekeza pesa ili mahali mtazalisha pesa. Ndio maana baada mmekuja na BBS Eastleigh, sasa hivi mmesema kwamba mnakwenda zenu Tatu City Kiambu kama sikosei. Na imaanisha kwamba ndio biashara moja tunaijua, lazima kuna nyingi ambazo mnafanya. Lakini swala la wananchi wengine wa kando wameweza kuuliza, je, hawa viongozi kuna watu wanataka mwende mkawekeze maeneo mengine yao. Kuna jumbe hapa anasema waambie waje Kwale, waje Mombasa, waje Nakuru, waje wapi ili kwa biashara.
Kabisa, Lamu.
Lakini tutafanyaje kwamba mtoto wa kaskazini mashariki hali yake isiwe ya kutamani milele na milele ngoma, iwe hali ya inayovimfikie vile vizuri. Hii tunaweza kama nyinyi wafanyi biashara, bila kuzungumza na wanasiasa, nyinyi kama wafanyi biashara mtafanyaje kwamba kweli una fursa kwenda kuwekeza Tana River, una fursa kwenda kuwekeza Kisumu, una fursa kwenda kuwekeza Mandera, kwa sababu ni uwekezaji ndio unapanua eneo.
Yeah. Kweli Rashid, na vile wakati nikianza nikwambia mimi si mwanasiasa. Lakini kabla sija jibu swali lako, zile vitu tumesikia hapa kutoka wananchi na viongozi wanachotuambia, there is a disconnect kubwa sana. Saa zingine labda hawa wabunge na deputy governor ni wale wazuri wako hapa, kwa sababu ukisikia hawa unawahurumia sana.
Wananchi wameongea kama wana imani na viongozi.
Na wananchi wanaongea kama hawana imani na viongozi wao. Lakini vile nimesema hiyo, there is a big disconnect between the elected leaders, especially from Northern Kenya, and their constituents. Na sasa lazima watafute, hii ni sasa ni take home kutoka kwangu, watafute suluhisho ambayo itafanya wawe karibu na wananchi wenye wamewachagua, wenye walipatia hawa fursa ya kuwawakilisha. Kuna mwingine hapo aliongea, alisema wakuje hapa kila siku na warudi bunge. Saa zingine unajua pia wananchi hawaelewi.
Kuelewa, naam.
So tukirudia biashara, saa zingine wafanyabiashara chenye wanataka ni conducive environment. Hiyo tu. Sasa conducive environment tushaongelea na tutaki kurudia, ambayo inafanya watu wafanyabiashara wasiweke rasilimali Northern Kenya.
Naam.
Tumeongelea maji, tumeongelea stima, tumeongelea barabara. Lakini pia vile nimeongea hapo mbele, kaunti kama Lamu ilikuwa imefanya
Kikao cha wawekezaji.
Yes, investment forums.
Kwa hivyo ningeomba hata kama deputy governor huku Mandera afanye investment forums mingi sana ambayo itafanya, na kuna sectors mingi sana ambayo mtu anaweza fanya investment. The other issue, kuna kitu kwa kimombo inaitwa the fear of the unknown. Kuna watu hata si wa Somali ama kutoka jamii wa Northeastern ambao wangependa kuweka rasilimali huko Northeastern, lakini hawajui kuna nini inaendelea pale. Kwa hivyo civic education pia muhimu, na hizi forums zitasaidia sana. Investment forums, business forums, even cultural festivals ambazo hapa Northeastern wanaweza fanya. The other issue ambayo wanaweza fanya pia ni ku cooperate with the national government, wafanye campaign kama Tembea Kenya. Umeona Meja Bashir hapa ameongea vitu mingi ambazo amefanya constituency yake, lakini watu hawajui. Na pia kuna communication problem ya hawa viongozi. Wanafaa, siku hizi tuko na mtandao wa kijamii. They capitalize on social media to bring to the fore all these developments ambayo wanaongelea,
Kwa sababu wananchi hawajui, wanajua mabaya.
wananchi hawajui. So there is a communication problem, there is a Yes.
Wale wako ground wanajua. Wale hawajui ni wale wako kwa mitaa na wako kwa social media, lakini on the ground they know.
Yeah. Kwa hivyo inafaa waongelee sana hizi development ambazo wamezifanya.
Naam, kuna changamoto moja ambayo nitaipeleka kwa naibu gavana ambayo nafikiri mna jukumu kama magavana kutoka kaskazini mashariki na kaunti jirani za kaskazini mashariki kwamba mnapokuwa mnakwenda katika hivi vikao katika baraza la magavana muje na sera tofauti za kubadilisha ile hali jinsi ilivyo, kwa sababu najua kwamba pale ndo mna fursa ya kupaza sauti zenu kwanza, kabla baadaye sauti zile, naamini kwamba magavana wengine pia wanaona, si kwamba watu wengine hawaoni hali ilivyo kaskazini mashariki, ndio baadaye tukaipeleke kwa serikali kuu. Na mtihani mkubwa ni kama viongozi wa kaskazini mashariki wote, kuanzia mwakilishi wadi, seneta, mbunge, mwakilishi mwanamke, seneta, gavana, mtakuwa mnazungumza kwa sauti moja, kwa sababu msipozungumza kwa sauti moja na mna shida ambazo zinaoana, haziwezi kupatikana suluhisho. Na nimeona jumbe nyingi wanasema Rashid hawatakuambia ukweli, lakini viongozi wetu wengi wa Northeastern hawazungumzi kwa sauti moja. Na ni mtu ametuma jumbe na hii imekuja binafsi, namjua, lakini alibana jina, akaniambia Rashid, hawa watakuambia mengi, lakini kibarua walichonacho watengeze sauti moja, na nakuahidi next interview utafanya hapo utaona mabadiliko katika Northeastern. Mno hicho kibarua ni kigumu, najua, kwa sababu ya mila, ni kigumu kwa sababu ya koo, ni kigumu kwa sababu ya interest tofauti tofauti, lakini kama mtakuwa na sauti moja, Mahmoud Ali, ili swala litabakia la kwa la kihistoria milele na milele. Nalizungumziaje?
Asante sana Rashid. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kwamba sio Northern Kenya peke yake, lakini sana sana hata ukiangalia bunge letu wanasiasa wengi wako na shida ya unity, hata katika parties. If you look at each party, si umeona ODM sasa ni nini inaendelea, eh? Northern Kenya ni hivyo, kila mtu ako na mambo yake, lakini mimi naweza sema kwamba huko kwangu Mandera County, huyu bunge wa Mandera North ametoka huko and he will bear me witness. Sisi kama county government, governor, deputy governor, women rep, all members of parliament, we are united. I think we are the only county where members of parliament, senate and the government are really working together. And so when you work together, ukifanya kazi pamoja, kama umeungana, a lot of things can happen. Huge changes can happen. And I will encourage also hizi makaunti zingine jirani pia wafuate hiyo mpango. Tukishikana hivyo, ni ukweli, tunaweza fanya mambo mingi.
Kwa sababu nafikiri kwamba ni ile kwamba kila mtu anaona kwamba yeye anapaswa kusikizwa bila kusikiza mwingine. Yeye ndiye anatakana.
Sasa wewe pia
maendeleo hayatapatikana.
Ujue maisha ya mwanasiasa iko mambo mingi. One is the truth everywhere is that ukiwa kwa kiti kuna watu wengi wanakupiga na wanakuchochea, So lazima wewe pia you have to be able to protect yourself. It's just the nature of politics. You can do nothing about it. Lakini at a bigger level, it is very important to focus on big things. But Rashid, to close these things as a parting shot, kumalizia, tujue kwamba kuna vitu tatu tumeongelea hapa. Tumeongea mambo ya development na tumekuambia vile county government na hao wenzetu wa members of parliament ile kazi mzuri wanafanyia wananchi. Tuliongelea mambo ya corruption. You know, Kenyans is very interesting. Mara ngine inastajabisha sana. Wanasema tu huyu ni corrupt without substantiating, without figures, without facts. It's just, it has been normalized. Sasa mtu wa Kenya wakisikiza wanasema hii wabunge wa Northeastern, viongozi wa Northeastern wako corrupt. See, please bring evidence. Unajua, you need to bring evidence.
Naona wameona maisha yamebadilika kwa kasi. Hiyo wananchi huwa wafanye utafiti.
Please.
Wananchi wanaona tu tumemwona Mohamed bwana juzi tu leo kwa ghafla kwa kasi wanajua hapa.
Wanapewa facilities ya hizo vitu.
Yes, you bring evidence. There is national, there is EACC, Eco Auditor General. There are all these regulatory organizations that can actually handle this situation. So if you have real facts, wacha kuandika hii mambo ya social media hapa na pale kila wakati. Number two, number three, hii mambo ya ukabila ambaye former deputy president anachochea sana and many other leaders. I think as a parting shot, I want to encourage Kenyan leadership to respect the national values, integration, cohesion, working together. This issue of Somali versus Kikuyu is neither here nor there. Somalis have absolutely no problem with Kikuyus. In the same way, we have no absolute problem with any other community. We love our Kikuyu brothers. If you go to Eastleigh, 70% of these people who are benefiting are from central Kenya, and that is the truth. And we have no absolute problem with them. In fact, a lot of them are in Mandera and northern Kenya, and nobody is telling them go back. Hii mambo ya kusema rudi kwenu, toka hii shule yetu, nini, that is very unfortunate. Can you imagine? No, Rashid, wait.
No.
Can you imagine? Can you imagine today if Rigathi Gachagua was the president of Kenya? All the Kikuyus, all the Luos will be in Kisumu, all the Somalis will be in Northeastern, all the Kalenjins will be in Eldoret and those sides. Then we will just have a small balkanized country into small, small tribes. If everybody leaves Alliance today, and we leave it for the people in Kikuyu constituency, is there going to be an alliance? High school? Hakuna. Same thing with Mangu. We can instruct all these Somali kids to get out of there because there is no shortage. Hakuna shida. We can take them out. But they will be suffering and he doesn't understand. So we should not listen. Tuwache kusikiza hawa viongozi ambao wanachapa hii mambo ya ukabila.
Siasa ya
Yes, we need to be together as Kenyans, and we have to look at each other not as Kikuyu, not as Somali, not as Kalenjin, but look at each other as Kenyans. Sisi kama viongozi, we have no problem with any ethnicity. Even if we are from Northeastern, we have no absolute problem. They are welcome to invest in our place. They are welcome to come to our schools and study there, because we have good schools. Wacha wasikuambie hakuna shule Northeastern. Some of the best schools are from there. Look at all the universities. Even look at medicine, look at law school. Who are the highest number of students in some of these schools after some of the larger ethnicities? These are the people. So we are doing a lot of good things in business, in education. We are contributing to the economy of this country in many, many ways. Hii mambo ya kusema pesa imetoka America, pesa imetoka piracy, pesa imetoka county government, you are always looking for excuses. So hii mambo ikome, especially with leaders. Our other ethnicities, generally the Kikuyu community, we love them. We have no problem.
Asante sana naibu gavana Mohamed. Kuna kitu nataka kuuliza nyinyi kama wabunge, maanake mimi nikisikia ili kiwape nafasi ya kwamba wakati mwingine kama kiongozi unafanya au angalie kile ambacho kijana. Kwa tukiwa wadogo tulikuwa tunasoma huko nikiwa shule ya msingi ya primary huko kwetu huko. Tulikuwa tunasema tukisoma tunataka tukifaulu ile shule unachagua shule wakati ule unasema ningependa kwenda Garbatula High. Shule moja imesifiwa matokeo mazuri tukiwa wadogo. Na ukiangalia kwa kutoka maeneo yale yale ya kaskazini kama unavyokumbuka Northeastern, katika maeneo yale yale. Lakini kwako ni shule ambayo ilikuwa kwa tunafanya vizuri na ni shule ambayo ilikuwa inavutia watu kutoka maeneo tofauti tofauti.
Hii inakuonyesha kwamba, nakumbuka tukiulizia tuliambiwa kwamba shule hiyo ilianzishwa miaka ya 70 na wakati huo sisi tukisoma tunaambiwa kwamba ilianzishwa miaka ya 70 na ilikuwa ni shule ambayo ina kielelezo kwa wanafunzi wengi. Ikiwa Garbatula ilikuwa mfano wakati huo, hamjui mna vibarua vya kutengezea Garbatula nyingi kwa sasa hivi ili zije zisaidie watoto wenu na watoto wengine? Kwa sababu hata yule ambao walianzisha si kwamba mazingira yalikuwa rafiki wakati huo. Ilikuwa vile vile mnasema watu wametengwa, wamefanya nini, lakini ilikuja na ikazaa matunda. Nyinyi mnataka kuacha legacy gani? Shule ambayo mtu wa Msambweni ataitaka, mtu wa Londiani ataitaka, mtu wa wapi, mna uwezo. Kwa sababu shule ikiwa bora hakuna mipaka, wanafunzi watakuja.
Rashid, sisi kama viongozi ama wabunge kuna legacies tumeziacha tayari. Kuna shule tunazijenga na watoto wanafanya vizuri kabisa. Tunawalipia watoto wa kusoma huko na wanafanya vizuri sana katika constituency yetu. Ni kupatia mfano, katika Wajir County hakukuwa na Public Teachers Training College. CDF ya Tarbaj constituency imeanzisha the first Public Teachers Training College. Mwenzangu jirani yangu Mheshimiwa Keynan pia ameanza Last Teachers Training College. Na hii pesa yote saa hii ndio bweni la kwanza ya orofa inafanywa na housing katika Tarbaj Teachers Training College, lakini madarasa yote, maofisi, mabweni yote ya mbele yamejengwa vile nimeingia tu juzi 2022, nimeingia ndio imejengwa. Na hiyo watoto wale wanasoma, wengine wa kutoka Rift Valley, wengine wa kutoka Coast, wengine kutoka Western, wote wanasoma huko. Hiyo ni legacy, na tayari changamoto ya ukosefu wa walimu tayari naona ni kama tumeitimiza. This is a legacy. There are schools equally.
Absolutely.
The administrative offices for Ngao, officers wa Ngao, national government officers, tayari tushawajengea. Kwa haya yote ukiangalia, hizi ni legacies. Na mimi nakualika nyinyi Citizen muweze kuangalia vile pesa imetumika Tarbaj constituency mwaka baada ya mwingine. Mwende mkaangalie nyinyi wenyewe na pia mlinganishe na constituency nyingine labda ya Central. Specifically nataka ulinganishe na constituency ya Kiharu, zile pesa wanatumia huko na vile pesa zimetumika huko Tarbaj. This is a challenge I'm giving you. Mwangalie every year hiyo pesa imetumika wapi, na tutawapeleka hatua kwa hatua, shule kwa shule. Ofisi imejengwa ya county commissioner, naona ya DCC, ACCs, kama ni chiefs imejengwa, yote mtapelekwa. Wale watoto wamelipiwa, idadi yao mtapewa na ile pesa. Na ile kipaumbele tumepatia mambo ya walimu mtaonyeshwa. Nataka muende mkaangalie na vile ndugu zetu wa kutoka labda Kiharu vile sasa hii inasifika sasa, nataka ulinganishe ile sehemu anafanya mashule yeye anafanya ama wanafanya na shule zile zile tunafanya, yale tumefanya na yale wanafanya, na kama shule hizo zimejengwa mbeleni zamani ama hizi zetu sasa ndio tunafanya, haya yote tuweze kuangalia.
Naam, bila shaka na pia mna kibarua kimojawapo viongozi kwamba uzuri na umaarufu mlionao katika uwekezaji wa kibiashara yatakana tuone huo uzuri na huo umaarufu mlionao katika uwekezaji wa kimaendeleo.
Rashid, unajua kuna wafanyabiashara na viongozi. Si ati viongozi wote ni wafanyabiashara. Tofautisha hiyo.
Sio wote.
So, sio wote ambao ni wafanyabiashara. Kuna viongozi na wafanyabiashara pia ni kando. Huenda ikawa kuna pia wafanyikazi ambao viongozi wachache ambao ni wafanyabiashara. Lakini haimaanishi kwamba kila kiongozi ni mfanyabiashara, hapana. Kuna viongozi ambao kazi yao tu ni uongozi. Hana mambo mengine ya kufanya. Mwingine pia amecombine kiongozi na anafanya biashara yake. So haimaanishi kwamba ati kila Msomali ukimwona ama kiongozi yote ni mfanyabiashara, hapana. Tu hizi ambazo wewe zinasemekana ni vile watu hawaoni. Unajua hapa sio Kiambu ama sio Murang'a ambaye mtu anaweza tembea aione. Ukitaka kutembea maeneo ambayo sisi tumetoka ni msafara. Citizen lazima itoke hapa, crew yake kila kitu 1 3 4 days waende watembee. Lakini kitu ambayo imefanywa on the ground, yes, every financial year and CDF inafanya jambo ya maana kwa constituency. Ukienda kuzungumza na kila village on the ground, Waulizwe CDF inafanya nini, watakueleza.
Lakini umeona baadhi ya maoni pale wananchi
Yeah, but
Nyinyi wenyewe ndio tunataka muhakikishe. Nyinyi wenyewe.
Hiyo ni baadhi.
Yes.
Baadhi wamesema
Umeona maoni tofauti.
Tofauti, lakini ile ambayo wanaongea kuhusu ni kusema hakuna development. Wanaongea kuhusu mambo ya stima, maji, barabara. Na hiyo tumefanya tumeijadili kwa kirefu kusema kwamba barabara na stima tumeiongea, tumeiomba na tunaiongojea. Sio kitu ambayo CDF inaweza fanya to connect stima, haiwezi. Barabara CDF haiwezi kafanya. Kazi ya CDF ni mambo ya shule na administration block. Na wacha nikamaliza Rashid. In only Northeastern ndio inajenga maofisi ya security na maofisi ya DCCs. Kwa ajili ya nini? They want service to the communities and to the locals. Maeneo zingine zote hizo vitu zote zinajengwa na national government. But for us we can't wait. Because tunaambiwa ngoja ngoja ngoja. So inabidi sisi wenyewe tuwajengee.
Tujitume.
Tujitume, tujengee. Why? Because they want services closer to the people. But maeneo zingine most of them haijengwi na CDF.
Na mbona huwa muongei?
We talk. You know, you can't listen, you don't listen.
Mnamwambia nani?
Tunaambia wale ambao wametuchagua, si wale ambao wako Nairobi. But you know the problem is wale ambao wako kwa mtandao all the time ambao wanaongea. Hata juzi nilikuwa nasikia wengine wakiongea ambao hawatoki Northeastern. They say, oh, hii haijafanywa, hii haijafanywa. Ukitaka kujua kitu ambayo imefanywa, you just log into website ya the CDF board national.
You can verify on the ground.
Itakwambia ABCD. Ukitaka kujua
Lakini unaweza angalia pale, kumbe kwa ground vitu ni tofauti.
Yes, sasa So, if ukitoa na mtu ambaye kwa ground aseme mimi niko kwa hii village fulani, hii haijafanywa.
You can go check.
Ni tofauti. Lakini uzuri ni kwamba CDF ni grassroots.
Kuja kwani tumalizie swala moja la umuhimu sana kabla tukamalishe kuhusu usalama. Sote tuweze, maanake usalama ndio unaleta wawekezaji, tusidanganyane. Hata hiyo barabara ijengwe, sijui kuwe na shule nzuri, kuwe na nini, kama kuna usalama yote itakuwa tumepoteza hela. Tukirudi kupata kama kwa dakika moja moja, kama niambie, mnadhani ni kitu gani kikifanyika kitatupa usalama mzuri tu ambao utafanya wawekezaji tusiwatafute, waje wao wenyewe. Kwa hiyo mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirudi tutakuwa tunamalizia kwa dakika mbili hivi ama tatu kuhusiana na masuala ya usalama kaskazini mashariki.